Hawa salimia bwana Haji, habari bwana pacha wangu, bwana mzima. Naona bwana kaka niongee kidogo zamani, lakini sema mimi kaka.
Anaongea Bongo Zozo.
Hiyo fujo isiumize eti. Jamani, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwanza, mimi watu kushukuru kwanza ni wachezaji. Wachezaji walicheza fresh kinoma noma, yani nilikuwa naangalia nyumbani Uingereza. Nikasema hii hawa watu wanavyojitahidi, mashujaa sana sana, Manula na Nyoni na hata yule Farid Musa nampenda sana yani. Nikasema ngoja nifunge safari haraka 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 nije. Kwa sababu gani? Mimi na mimi nikiwepo pia tunaweza kufunga, pate draw sio mbaya, kupata point. Unaona, kwanza nataka kushukuru kwa sababu ingawa timu yetu ni namba 136 duniani na Tunisia ni namba 26, hawakuogopa yani, waliona kwamba ni kama hivi, walipigana sana. Nashukuru sana kwa hilo, na kweli nimekuja na hamasa kununua tiketi 100. Safari iliyopita tulivyocheza na Equatorial Guinea nikawanunulia kina dada, unaona, kuwafurahisha wachezaji. Na kweli unakumbuka bao la Showboy, unaona, bao la Showboy alikuwa anafanya kwa kujivuna kwa wanawake, ilisaidia sana. Kwa ndio hamasa iliyopita. Safari hii mimi naangalia wachezaji wa baadaye, wachezaji wa baadaye wa miaka 10 ijayo watatoka wapi? Vijana na watoto. Kwa nimeenda kwenye shirika moja inaitwa Baba Watoto pale Manzese, ndio nimetoka sasa hivi, nimenyeshewa mvua na bajaji kapata puncture, tukatengeneza puncture njiani. Ehe, samahani sana kuchelewa. Lakini nimetoka kwa Baba Watoto na wanunulia tikiti 100 na asas wamekubali kuwaleta kwenye magari yao, kiasi kwamba wao wataangalia wachezaji, wataangalia mpira. Mimi mwenyewe na amani kwamba mpira ni haki ya binadamu. Sasa hao watoto ambao hawana uwezo kuangalia mechi ya Taifa Stars kesho watakuwepo uwanjani na ngoma na nini nini, na nimewaambia wimbo wa kuimba, nimeshaanza kuimba. Maanake mimi balozi ya utalii inabidi niite roho ya mnyama wa porini. Kwa mfano tulivyocheza na Sudan, nikaita roho ya nyegere, honey badger ile nyegere. Ehe, labda kuna watu wengine hawajui neno nyegere na wafundishe Kiswahili hapo. Lakini nyegere nikaita na nyoni kafunga ile free kick safi, ndio tukafuzu kwenye CHAN. Ehe. Sasa safari hii mimi naita roho ya mnyama gani? Punda milia. Punda milia. Unawezaje punda milia itatusaidia nini? Sio mawindo. Aha. Kama nyewe umeona ile clip ya yule mtoto wa punda milia alivyokamatwa na simba, alafu mamake kaja kamchapa huyu, kampa kibano simba mpaka yani kampa kisigino pa mpaka yani, kwa sababu Tunisia wanaweza kutuzalao sisi kama yani kama punda milia anaweza kuzaliwa, unaona. Lakini ndio tuko nyumbani, ndio mama punda milia ndio anakuja kutoa kupiga kisigino. Na ndio maana mimi nasema hivi, John Bocco atafunga goli ya kisigino kwa sababu ni mita roho ya punda milia. Na watoto sisi tutakuwepo uwanjani, na mimi mwenyewe nitachana nywele kwa sababu vinyozi vyote vimefungwa Uingereza. Nimekuja hapa kutengeneza kama punda milia na mistari na nini, na tutakuwa tunaita punda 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 milia, punda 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 milia. Afu mtashangaa hiyo goli ya kisigino, utasema hey, kweli umeita roho ya mnyama wa porini. Hongera sana bwana Bongo Zozo. Mimi basi nawashukuruni sana, samahani sana tena kuchelewa. Mimi Bongo Zozo, fujo sio umiza.